Baby, mbona unakuwa sio muelewa hivyo? Nikuelekeze kwa njia gani ambayo utanielewa mpenzi wangu?
Ungekuwa wewe ungeweza kuvumilia ujinga kama huo? Wewe ni mwanamke wangu. Unapokosea jaribu kukubali kosa.
No mpenzi wangu, sio hivyo. Mi nakupenda wewe tu mpenzi wangu. Alafu kama nimekosea, kwa nini nikatae kosa? Na hata ukitaka nimpigie huyu mtu hapa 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 naweza kumpigia.
Sawa. Mpigie simu, weka loudspeaker nisikie.
Halo kipenzi changu, malkia wa moyo wangu, mwanamke pekee uliyefanikiwa kuuteka moyo wangu, niambie.
Sasa sikia, nimekupigia simu, sihitaji maneno mengi sana kutoka kwako. Nachotaka kukwambia, kuanzia leo mimi na wewe basi hatuna mahusiano tena.
Unaongea nini? Mbona sikuelewi mpenzi wangu?
Baby, hapo umeamini sasa?
Hapo sawa.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Poa, nimekumbuka. Ule mzigo umefikishwa kule juu.
Yeah, lakini nikutana na Fanene.
Alikuwa anasemaje?
Anadai kwamba anajua mchezo wetu eti mchafu. Na pia ananifuatilia kwa makini sana. Amesema pindi atakapopata ushahidi hata sita kutuangamiza kwa muda huo.
Ni sawa. Kama kawaida.
Oa, mbona mawazo sana baharia?
Oya, mbona mawazo mengi vipi?
Mwanangu, kuna demu mmoja kanizingua mwanangu. Mtu ana mshikaji mwingine kabisa yani. Ndio ananiumiza moyo wangu.
Oya, oya, we, tutakuzingua sasa hivi. Habari zako za mama tamata peleka huko. Tumeelewana?
Oya, sikia, usituletee talanta lako hapa. Kama una habari za maana, chola.
Leo mnampenda sana jamaa zangu.
Oya, oya babu, oya, oya. Changanya miguu, tembea. Vipi? Tembea babu, changanya miguu chapu hapa.
Oya, charanja, kama una habari za maana, chola.
Ina noma wawili.
Charanja, unalialia kama mtoto wa kike hapa. Tuendelee. Eti unatuletea habari za mademu. Sisi tuko busy huko.
Wapi naye mwaka vile unaniibia naye. Hebu rudisha keti hapo. Mimi ndo naye kula hapo au? Yaani hapa naingia likingi.
Si sababu ya huyo mjanja.
Nashukuru baby. Pia nimeenjoy.
Na mimi nimeenjoy pia. Alafu ulisema kuwa una shida, unahitaji na pesa kiasi gani?
Nilikuwa nahitaji 100,000 tu.
Laki?
100,000 tu.
Acha masiara. Inakukidhi 100,000?
Ah, inanitosha.
Basi haina shida. Okay. Basi mimi nitakuongezea 500,000. Alafu na hiyo 100,000 ambayo unahitaji itakuwa 600,000.
Ha? Kweli baby?
Yeah.
Asante, nashukuru. Lakini pia baby, nilikuwa naomba mahusiano yetu yawe ya siri. Asijue Lina wala mume wangu.
Okay, haina shida.
Okay, ngoja mimi niende.
Okay.
Ah, poa.
Poa. Poa. Baadaye.
Angel,
Lina,
huyu mwanamke ni malaya.
Kumsaliti mume wako na hapa unafanya nini?
Sikiliza Lina, mimi na wewe wote ni malaya tu. Wewe umefuata nini hapa kama sio malaya?
Au sio? Sasa kipenzi, tafuta kitu cha kumwambia mume wako, kwa sababu leo hii nina ushahidi tosha. Elewa.
Shoga yangu usinifanyie hivyo, naomba unisamehe. Sitorudia tena.
Kumbe unaogopa eh?
Shida nini? Lina, vipi?
Mpenzi, nini hiki? Uliniahidi utakuwa na mimi peke yangu, lakini kumbe wewe ni malaya tu kama ninavyosikia.
Hapana.
Franci, nilimsaliti mume wangu sio kwa sababu ya pesa tu, kwa sababu nahitaji mapenzi yako. Naomba unisikize Franci, mimi mume wangu anafariki muda wowote. Franci, nakushukuru kwa ulilonitendea.
Yeah.
Sawa basi, pengine haikuwa fungu langu, baki tu na maisha yako.
Amna Lina, Lina. Amna. Usifikirie hivyo. Unajua mimi siwezi nikakusaliti Lina. Mimi nakupenda. Nakupenda sana.
Hata macho yako yanaonyesha kwamba maneno unayoyaongea hayatoki moyoni. Franci, kweli yaani mtu nimekukuta naye chumbani unaniambia hujanisaliti kweli?
Hapana, usifikirie hivyo. Sawa. Yeye tu ndiye amelazimisha mimi, lakini mimi sikutaka kufanya chochote. Just relax. Sawa. Mimi nakupenda. Na siwezi nikakusaliti. Nakupenda sana.
Mbona unanyata? Umeanza lini hiyo tabia?
Kumbe umerudi? Nilihisi kuna panya humu ndani, nilitaka.
Ah, okay sawa. Nina mazungumzo na wewe kidogo. Njoo kae hapo.
Mume wangu, mazungumzo. Mazungumzo gani?
Kaa hapo. Nilikuwa kwa France.
Kwa Franci? Lakini mume wangu, mimi siwezi kufanya hivyo.
Mbona sikuelewi? Yaani naongea na wewe unaongea. Ndio adabu gani hiyo?
Nisamehe mume wangu.
Okay, anyway sawa. Nilienda kwa France kwa lengo la kuazima kiasi cha pesa. Nilikuwa nataka nikuanzishie biashara. Unadhani ni biashara gani wewe ambayo inaweza kukufaa?
Ah, kumbe biashara mume wangu. Nifungulia yoyote tu ile mimi nitafanya.
Hizi ni hela. Hebu kuwa serious basi. Nakuuliza biashara, unasema mambo ya biashara yoyote ile. Hizi ni hela za watu zinatakiwa zirudi. Nimeazima hela ndefu sana. Natakiwa nizirudishe kule tupate faida. Alafu unasema biashara yoyote. Kuwa serious basi.
Mbona unanifokea?
Nafanya yote haya kwa sababu sihitaji upate vishawishi kutoka watu wengine huko nje. Na ndio maana unaniona nakuwa mkali kwa sababu Naomba nisamehe kwa hilo. Umenielewa mke wangu?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nifungulie mgahawa.
Mgahawa hapana. Mgahawa mke wangu haukufai kabisa. Utateseka. Mimi nataka ufanye biashara ambayo hautapata shida. Unajua mgahawa kutoka asubuhi mpaka jioni unakuwa uko busy muda wote. No, unataka utafute biashara ya kurelax. Mimi naona nikufungulie duka la nguo. Au wewe unaonaje?
Sawa, nimekuelewa, nifungulie hilo hilo.
Okay, sawa mke wangu. Umekubaliana nayo au unakubali kuniridhisha?
Nimekubali kutoka moyoni.
Kweli? Okay, fine mke wangu.
Hivi ni mara ngapi nimeambiwa muwe makini katika kazi zangu? Mnajua ni kazi gani ambayo namlipa Afande Juma? Eh? Nalipa ili kazi zangu ziende, lakini
Boss, tupo makini sana katika kazi yetu, lakini kikwazo kikubwa katika hii biashara.
Ni kweli bosi. Kuna afande wa kike amejitokeza ambaye inasemekana atufuatilia sana.
Afande wa kike?
Yeah.
Afande, hilo niacheni mimi. Kwanza mzigo wangu umefika salama?
Ndio boss, mzigo umefika salama, lakini kama nilivyokuelekeza juu ya afande wa kike.
Sawa. Kwa hiyo mna mpango gani?
Ukiona vyema bosi, hilo sio sisi tuachie tumalizane naye.
Hapana. Hamna haja. Sawa. Hilo niacheni mimi. Nahisi hajapewa taratibu wa mtaani kwamba nani amheshimu nani asimheshimu. Hilo nitaishughulikia mimi mwenyewe. Sawa? Sawa. Okay, mnaweza mkaenda.
Sawa.